Uganda washafuzu na hii ni CAF.
Washafuzu naam. Ehe.
Mbona wasiseme tu Magufuli, twende sote, twende sote.
Tuzungumze. Na ni hesabu zitafanyika sana. Sidhani kama patakuwa na hapa Tanzania uko ndani ukiangalia vizuri mashabiki wamezungumza, wale wa Tanzania wamesema kwamba hawa ni wenzao wa Uganda. Upo wakati kwenye CECAFA walitaka kumfungia nje Mkenya, wakampa nafasi Mganda akashinda. Kwa hivyo ni kuzungumza, watazungumza na hata yeye Magufuli mwenyewe ataongea na Museveni ambaye kwamba mshafuzu. Kwa hivyo sidhani kama kuna kibarua na pia ukiangalia kikosi cha Tanzania ni kizuri zaidi ya Uganda, kwa hivyo watashinda.
Hayo dia Manake walikwenda Kampala wakatoka sare, kwa hiyo watakuwa wanacheza Dar es Salaam na Sierra Leone, labda kama itaregesha ikicheza dhidi ya Ethiopia.
Sare naam.
Ni mechi ambazo kwamba zitakuwa zinahitimisha jinsi hali itakavyokuwa mwezi Machi. Na coach Jairo, tunapozungumzia mechi kama hizi za AFCON, pia na nyinyi Kamtoyoyo, nusu fainali Jumamosi, fainali Jumapili.
Naam.
Nani wanacheza nusu fainali?
Nusu fainali mechi ya kwanza itaanza pale saa 7 siku ya Jumamosi. Itakuwa ni Revelation, tutakuwa tunakabiliana na Masa, timu ya Makongeni, na ni mechi ngumu sana.
Ehe. Ehe.
Kisha mechi ya pili itakuwa ni Young Rovers ya Maringo na Makadara Juniors.
Aha.
Hiyo pia ni mechi kweli kubwa, babu kubwa.
Unaambiaje wadhamini wenu Amref?
Naambia wadhamini wametupatia motisha na wamefanya kitu cha maana sana pale mtaani. Lakini kitu kubwa kile mimi ningeuliza mandugu zangu pale Makadara na majirani ni watu wapimwe. Manake nafasi kama hizi ni nadra sana kutokea.
Naam.
So ukipata opportunity kama hii imetokea, ni vizuri upimwe, ujue hali yako vipi, kama kuna shida wale Amref hata watafuatilia wale wagonjwa, watakufuatilia mpaka nyumbani kuona kwamba umetibiwa, na ndio tujenge nchi.
Uanze matibabu. Aha. Malo, tukiondoka unaambiaje mashabiki wajitokeze wakitarajia ushindi ama maana unaonekana kidogo ushashindwa kabla ya mechi?
Tutashinda hiyo mechi kwa sababu Masa tumeona mechi yao pia si mzuri sana kushinda yetu. Nategemea kushinda hiyo game juu tumepia si tumepiga zoezi mingi sana.
Aha. Na ulipimwa kifua kikuu?
Mimi nilipimwa, mimi niko sawa sana.
Uko sawa? Kwa hiyo Jumamosi mlete huyu Ngulusumu.
Leta mimi.
Wewe niko sawa.
Hiyo ni awamu ya kwanza msikilizaji ya Zilizala Viwanjani. Kwa hiyo kama ulivyosikia Jairo ashajigamba na revelation yake itakuwepo pale Kamtoyoyo Jumamosi nusu fainali na Jumapili fainali. Tutakuwepo kuona hali itakuwaje. Tunameza mate kidogo, tukirejea tunazidi kuangazia masuala mbalimbali ya spoti, maana Zilizala hapa ndipo.